Manuel Noriega alifanya nchi ya Panama kuwa kama daraja la Marekani katika kuua vikundi vya kijamaa katika bara la Amerika, kwani misaada yote ikiwemo silaha zilikuwa zikipitia Panama na kuwafikia walengwa. Mafundisho ya kupigana kwa vikundi vilivyokuwa vikisaidiwa na Marekani yalikuwa yakifanyika Panama. Utawala wake kiongozi huyu ulikuwa wa mabavu na muuza madawa ya kulevya kwa kusaidia makundi ya wauza madawa ya kulevya kama ya rafiki yake Pablo Escobar kusafirisha mpaka nchini Marekani na nchi zingine Ulaya. Na hii CIA walikuwa wakilijua, ila wakawa wanashindwa la kumfanya kwa sababu ni mtu wao ambaye alikuwa akiwafanyia kazi nyingi tena kwa ufanisi mkubwa. Mauchafu yake yote aliyokuwa akiyafanya kama mauaji, kukandamiza demokrasia na vitu vingine, CIA walikuwa wakiyafumbia macho tu. Sasa katikati ya miaka ya 80, Manuel Noriega alianza kubadilika kwa kuanza kushirikiana na nchi za wajamaa kwa kuwauzia taarifa muhimu za CIA kuwa wana mpango gani nao. CIA wakaja kugundua kuwa Manuel Noriega anauza taarifa kwa Fidel Castro, rais wa Cuba, wakati anajua kabisa huyo ni adui yao namba moja wa Marekani. Kwa hichi kitendo, uhusiano wao ukaanza kuporomoka kwa kasi, na Noriega sasa akawa wazi kwenye hili la kushirikiana na Cuba baada ya kujua CIA wameshamstukia. Kuanzia hapa sasa, Marekani ndo akawa kama amefumbua macho kwa kuanza kumtuhumu Manuel Noriega kuwa ni dikteta, muuaji, muuza madawa ya kulevya kwa kuruhusu Panama kuwa njia kuu ya kusafirisha mihadarati kwenda Marekani na benki za Panama kuwa ndio maficho ya fedha zinazopatikana kwa kuuza mihadarati. Hapa ndiyo utajua namna Marekani alivyo mnafiki wakati mshirika wake alikuwa kimya, baada ya kuzinguana tu ndiyo anaanza kumshutumu. Vikundi vya wanajeshi ndani ya jeshi la Panama baada ya kuona kiongozi wao amegombana na Marekani, na wao ndio wakatumia kama fursa kuwa washirika wakubwa wa Marekani katika kumpindua Manuel Noriega. Ila kwa mara mbili katika nyakati tofauti walishindwa kufanikisha mapinduzi kutokana na uimara na kuogopa kwake na wanajeshi wake. Wote waliojaribu kumpindua, kilichofuata ni kuteswa na kuuawa, na hii ilipelekea hofu kwa wanajeshi na raia wa Panama. Sasa kipindi hicho Manuel Noriega amezingua, rais wa Marekani alikuwa ni Ronald Reagan ambaye alikuwa akishauriwa na idara za usalama kuwa inabidi ashughulikiwe kwa usaliti aliyoufanya. Ronald Reagan hakuwa tayari kuidhinisha operesheni ya kijeshi kwenda kumng'oa madarakani Manuel Noriega, na kubidi sasa CIA kutumia njia za fitna kufadhili vikundi nchini Panama vilivyokuwa tayari kufanya mapinduzi kumng'oa Noriega. Tumeona katika nyakati tofauti vikundi hivi vya kijeshi kufeli na kuishia kuuawa, na hapo ndipo CIA walipoamua kumtumia Kurt Muse ambaye ni jasusi wao katika kufitinisha utawala wa Noriega ili azidi kuchukiwa na wananchi wake kwa kuwajengea ujasiri wa kuweza kumng'oa Manuel Noriega madarakani. Sasa tumwangalie huyo Kurt Muse ni nani? Kurt Muse alizaliwa katika himaya ya Arizona nchini Marekani, ila akiwa mdogo wazazi wake walihamia nchini Panama katika mji mkuu wake wa Panama, na ndipo alipokulia mpaka kuwa mtu mzima na kuoa huko huko mwanamke aliyekuwa na ajira ya ualimu. Bwana mdogo huyu akiwa mtu mzima alisafiri kurudi Marekani kwa ajili ya safari ya kutembelea jeshi la Marekani, kwani ndivyo alivyoaga wazazi wake na mke wake.
Ila inaaminika ndiyo alikuwa akienda kupewa majukumu na CIA. Baada ya kumaliza safari yake nchini Marekani, akarudi nyumbani Panama na kuendelea na maisha yake kama kawaida, ila kichwani mwake akiwa na majukumu mazito sana, ingawa baadhi ya vyanzo vinasema kuwa hakuwa jasusi kamili wa CIA, ila kutokana na utashi wake ambao CIA waliuona mwake, wakaamua kumwajiri kwa kazi hiyo tu. Mkurugenzi wa CIA alivyoulizwaga kuhusu kuwa ni jasusi kamili au la, alikataa kuongelea hilo swala na kubaki juu juu tu, ila vyanzo vingi vinakubali kuwa huyu alikuwa ni jasusi kamili na ni aina ya wale majasusi waliolala, sleeper agent. Kurt Muse toka arudi akawa ni mtu wa kuumia sana kutokana na utawala wa Manuel Noriega ulivyokuwa wa kimabavu na kupelekea raia wa Panama kuteseka sana, hasa hasa wale walikuwa wapingaji wake. Hii hali alikuwa akiionyesha kwa familia na rafiki zake. Hii ilikuwa kama njia ya kuanza kazi aliyotumwa, ili akianza sasa aonekane ameguswa sana na mateso wayapitiayo wana Panama, kwa sababu hakuna aliyekuwa akijua kuwa Kurt Muse alikuwa ni jasusi wa CIA. Hii ni moja ya njia itumiwayo na majasusi katika kuandaa kisaikolojia jamii yake inayomzunguka ili isimstukie kwa lolote lile huko mbeleni. Kurt Muse alichofanya cha kwanza ni kukusanya vijana wenzie ambao walikuwa ni marafiki zake na wenye asili ya Panama kabisa, na kuanza kuwashawishi kuwa wasikubaliane na ile hali iendeleayo nchini mwao na ni lazima wafanye lolote kama vijana kukomboa taifa lao. Wana Panama walikuwa wameshachoka na utawala wa kidikteta, kwa hiyo haikuwa kazi ngumu kwa vijana hawa kushawishika na njia aliyopendekeza bwana mdogo huyu ni kubuni kifaa kinachoweza kuingilia mawimbi ya redio zingine, halafu wao ndio wanasikika kwa kuongelea mabaya ya Noriega pamoja na kuhamasisha wananchi wapambane mpaka tone la mwisho la damu. Hii njia ilikuwa nzuri kwa sababu wakishadukua mawimbi ya redio za nchini humo na wao ndio wakasikika, na ina maana ujumbe utawafikia wengi, kwa sababu redio ndiyo chombo kikuu cha kupata taarifa, kwani kipindi hicho runinga zilikuwa chache sana na hakukuwa na mitandao ya kijamii. Ukizingatia utawala wake ulikuwa ukiminya sana vyombo vya habari kwa kusifia utawala tu, na vyombo vya habari ambavyo vilikuwa vikikiuka alikuwa akivifungia. Na madikteta wote duniani ndiyo desturi yao kuviminya vyombo vya habari, kwa sababu ndivyo huhabarisha wananchi, na wao hawataki mabaya au madhaifu yao yawekwe wazi. Hicho kifaa alichokuwa kikiongelea Kurt Muse alikuwa ameshakuja nacho kutoka Miami, Marekani, na akaja kuonesha wenzake kuwa amebuni hicho kifaa kwa msaada wa marafiki zake wa Marekani, wakati hicho kifaa kilitolewa na CIA kumsaidia yeye katika majukumu yake aliyopewa. Makala hii itaendelea. Makala hii imeandikwa na Comrade Sabur na unaweza kumpata Instagram kwa jina lake la Ijue Historia. Mimi naitwa Davistar Mata, Mr Facts. Instagram pia unanipata kwa jina hilo hilo la Davistar Mata, Davistarmata. Makala hii itaendelea.
Mambo vipi mdau wa Davistar Mata? Kwanza na kushukuru sana kwa kunisapoti kupitia kazi yangu ninayoifanya. Asante sana. Leo nina habari njema kwako wewe mdau wa makala za kihistoria na matukio mbalimbali. Ni kwamba kwa sasa nimeanzisha grupu langu la WhatsApp ambalo nitakuwa na kujulisha vitu vingi kuhusu historia na matukio mbalimbali yaliyowahi kutokea duniani, na kuna baadhi ya vitu na matukio ambayo sitayaweka katika akaunti ya YouTube, lakini nitakupatia kupitia grupu langu la WhatsApp. Ninakukaribisha sana. Na kwenye grupu letu hili utakuwa unachangia kiasi kidogo tu kwa mwezi ambacho ni shilingi 2500 kwa mwezi mzima, yaani ni kama umechangia 625 kwa wiki. Ninakukaribisha sana. Karibu tujiunge, tujue tumetoka wapi, tupo wapi na tunaenda wapi. Unaweza kuwasiliana nasi kupitia namba hizi 0672 92 30 92. Karibu sana na asante sana.